Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
LEMA alionyesha kwamba kuna watu 14 Singida wote wamechinjwa, 13 wamechinjwa, mmoja tu ndo amechomwa moto, na kwamba katika matukio yote hayo serikali haijachukua hatua yoyote na hakuna chochote kilichofanyika. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi lilifanya kazi yake. Mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa Tabora, nilielekeza majarada hayo niyaone na nimeyasoma mimi mwenyewe majarada yote yaliyokuwa yanahusiana na hilo, kutaka kujiridhisha ukweli wa taarifa hizo. Niliyasoma Jumamosi iliyopita na mengine nikaja nayo na najua kilichomo kwenye kesi hizo. Kabla sijaendelea, niseme tu na niwaombe wa Tanzania, tunayo haki ya kutoa maoni au mawazo ambayo ni document, lakini tusitumie haki hizo kwa maslahi yetu binafsi. Tuwe wanasiasa au tuwe raia wa kawaida. Ibara ya 28 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila raia ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa taifa letu. Kudumisha uhuru, kulinda na kuhifadhi. Kuna baadhi ya vitu sasa naanza kuona vinafanyika ambavyo vinakiuka katiba na vinaanza kuchochea mambo ambayo yanaweza yakavuruga uhuru, amani na mshikamano wa Watanzania. Kama mtu anadiriki kuamka na kuanza kutoa kwenye matangazo kwenye media au na kusema kwamba watu 14 wamechinjwa, 13 wamechinjwa na mmoja amechomwa moto na hakuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua, maana yake nini? Anataka kuwaogopesha Watanzania waone kwamba nchi yao haina amani na kwamba vyombo vya serikali havifanyi kazi. Anataka kuwatisha Watanzania waanze kuishi kwa hofu na woga. Tunafahamu na nafahamu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupatia uhuru wa kujieleza na uhuru wa aina nyingine yote ile, lakini hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Uhuru tulio nao ni vizuri tukautumia tukiwa tunajua kwamba hautaathiri haki za watu wengine na hautavuruga amani za watu wengine. Wengi wetu kwa kujua, kwa kutokufahamu na kwa kusoma kipengele kimoja kimoja tunakuruka vingine, tumekuwa tunakimbilia haki za binadamu kwamba ndicho kigezo. Ile Universal Declaration ya Human Rights sio kwamba haina mipaka, na yenyewe imewekewa mipaka. Hicho hicho tunachokisema kwamba haki za binadamu, ile tamko la mwaka 1948 na lenyewe bado lina mipaka. Ukisoma article au ibara ya 29 ya tamko la haki za binadamu la mwaka 1948, sana sana moja sub article 1 na 2 tunasema everyone has a duty to the community in which he lives and allow the free and the full development of his personality is possible. Sawa. Kila mtu anayo haki ya kuishi kwenye hiyo jamii na kuhakikisha kwamba Personality yake au utu wake unaendelea kulindwa. Lakini ukisoma sub 2 inasema, in the exercise of his rights and freedoms, everyone shall be subject only to such limitation as are determined by law solely for the purpose of securing due recognition and respect for the rights and freedoms, morality, public order, and the general welfare in a democratic society. Bado hili tangazo la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu linatambua haki za kila mmoja kwenye nchi, lakini umuhimu wa kulinda amani na usalama kwenye nchi husika. Kwa hiyo hatuwezi kutumia kigezo cha haki za binadamu kuvunja umoja au amani ya nchi, kwamba sasa ninayo haki ya kusema chochote ninachosema hata kama unavunja amani na utulivu. Ndugu waandishi wa habari, ukisoma Criminal Justice Response to Terrorism, ni kitabu cha Umoja wa Mataifa UNODC, wameandika ukurasa 20, zipo limitation. Limitation to the exercise of human rights. States may legitimately limit the exercise of certain rights. For example, when necessary in a democratic society, the exercise of freedom of expression, freedom of association, or freedom of assembly may be legitimately limited by a state in pursuit of a legitimate purpose, as long as that limitation respects certain conditions. The right to liberty is another example of a limited right. The right is asserted in the International Covenant on Civil and Political Rights in a way that also spells out specific limits that may apply. The principles of necessity and proportionality must be considered. Sasa wengi wamekuwa wanakimbilia haki za kisiasa kwamba ni haki ambazo zinatambulika kidunia. Ni kweli ni haki, lakini zile haki za kisiasa bado na zenyewe zina limitation zake. Huwezi ukazitumia kama sehemu pekee ya kuhakikisha kwamba unavuruga amani na utulivu kwa watu wengine. Ukisoma ukurasa wa 21 kwenye hiki kitabu, nasema B, ambayo threat to the life of the nation kama exception kwenye zile right ambazo anasema civil and political rights. Hiki ni mojawapo tu ya vitabu ambavyo vinaongelea mambo. Inasema a state party may take mitigation measures only when faced with a situation of exception and actual or imminent danger which threaten the life of the nation. A threat to the life of the nation is one that, naenda kwenye B, threaten the physical integrity of the population, the political independence or the territorial integrity of the state, or the existence or basic functioning of institutions indispensable to ensure and project the rights recognized in the covenant. Nafikiri mnanielewa ninaposoma haya maneno. Kwa hiyo bado nchi kwa kutumia hizi ina uwezo wa kuachana na hayo mengine yanayosema. Sasa nimeamua kuyasema yote hayo ili niwaambie nilichokibaini kwa hicho alichokisema Lema kwa pretext kwamba anatimiza kazi zake za kisiasa, lakini kwenye malengo mengine. Na haya niliyosoma haya pengine yanaweza yakawa yanaenda kwenye kile ambacho naanza kukiona kinalalamikiwa kwamba watu wametiwa hatiani kwenye kesi ile ambayo imeisha kina Mbowe kwamba pengine ni za kisiasa. Mimi nasema kama kuna mtu hajaridhika, nafasi ipo, akate rufaa. International forum zipo tu. Na bahati nzuri ninavyoongea nimeshapata notisi yao ya kukata rufaa watu 8. Wakitaka tupambane, tukutane High Court na Court of Appeal zipo. Kama hawajaridhika tuone kilichopo, alafu tukubaliane.
Na nawakaribisha watafute hata wataalamu kutoka nje ya nchi, mawakili wanaowategemea wa involve tu, tuje tupambane High Court. Sina shida lolote kuliko kuanza kupakaza mambo ambayo hayana maana na ambayo yanaanza kuandamani misingi ya nchi. Sasa kwenye hili la Lema ametoa orodha ya kesi 14 hizi hapa, akiwa kule anadai watu wamechinjwa, watu 13 na mmoja amechomwa moto, serikali haijachukua hatua na kuna chochote kilichofanyika, lakini lengo lake unaliona kwamba ni kutaka kuwatisha Watanzania wasiweze kuishi kwa amani. Katika hili kuna kesi moja alisema kwenye orodha yake ni namba 12, anamtaja Jumanne Ndelemo kwamba huyu Jumanne Ndelemo amechinjwa na kwamba baada ya kuchinjwa serikali haijachukua hatua yoyote. Na ametaja tukio ni kwamba ni la tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu, kwamba ni eneo limetokea Sasajila huko Manyoni. Ukweli ni kwamba nimesoma jalada limefunguliwa, jalada la polisi la Manyoni, Manyoni aya la 170 2020, na tayari kuna mshtakiwa ambaye ameshakamatwa ambaye ni Hamisi Chadeimu ambaye ana umri wa miaka 25. Sababu ya kifo inajulikana na nimesoma hata ile ripoti ya daktari, ni kwamba mwili wa marehemu ulikutwa na majeraha mengi na sehemu ya shingo ilikuwa imekatwa. Sasa nilichokibaini, marehemu na mshtakiwa ni mtu na kaka yake. Mshtakiwa alikuwa tarehe 5 mwezi wa pili akamkata akauawa. Kutokana na tukio hili, kesi imefunguliwa katika mahakama ya wilaya Manyoni, kesi ya mauaji namba 4 ya mwaka huu. Bado Lema anaibuka anasema hakuna chochote ambacho serikali imefanya. Hata kama ni mambo ya kisiasa, hatuendi kufanya vitu vya namna hiyo. Tukio jingine ambalo amelisema Lema ni la anadai ameuawa Isa Abdalla ambaye kwenye orodha yake ni orodha ni namba 11, kwamba tukio limetokea tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka huu katika maeneo ya Sanjalanda Itigi, na kwamba na huyu na yeye alichinjwa na kwamba serikali haijachukua hatua yoyote. Ndugu waandishi wa habari, ukweli ni kwamba nimesoma na polisi wamefungua jalada Itigi IR 68 ya mwaka 2020. Hapa tuna mshtakiwa anaitwa Maria Robert, amekamatwa, ni mama mwenye miaka 21. Ukweli ni kwamba huyu marehemu hakuchinjwa na taarifa ya daktari inaonyesha hivyo. Marehemu ni mtoto wa kuzaliwa na mshtakiwa ambaye anaitwa Maria Robert. Huyu mshtakiwa, huyu mama alikuwa na mgogoro na mume wake, mume wake ampatii matunzo, akaona isiwe tabu, akamnyonga mtoto wake mpaka kufa na akamziba pua akafariki, na akatoa taarifa za uongo. Huyu amekamatwa, yuko gerezani, amefunguliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu. Amefunguliwa kesi ya mauaji namba 3 ya mwaka huu mbele ya hakimu Kiama ambaye ni hakimu mfawizi wilaya ya Manyoni. Sasa pamoja na kwamba Mheshimiwa Lema anadai kwamba marehemu amechinjwa, ukweli ni kwamba huyu alinyongwa na mama yake mzazi kutokana na kutopewa matunzo kwa mzazi mwenzake ambaye ni mume wake, au kutokana na ugomvi waliokuwa nao.
Unajiuliza, hizi taarifa amezipata wapi na amezitoa za nini, kama sio kutaka mambo mengine ambayo yasiyokuwa na maana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.